Kwa sababu wale wamefungana kila kitu, wamefungana goli moja moja, kwa maana kila mtu ameshinda nyumbani kwake goli moja, watafungana pointi, watakachokiangalia ni magoli ya kushinda na kufungwa na kushinda. Kwa hiyo ukija kuangalia Young Africa magoli yeye amefungwa magoli mengi. Kwa hiyo kama atashinda goli moja maana yake atakuwa anadaiwa goli moja. Hapo maana yake atakuwa ametoka. Kwa hiyo ndio maana nimekwambia kwamba kama ili wa at least tuangalie jambo lingine nini cha kufanya, maana yake kama itatokea sasa ugumu, ili uje ugumu ni kwamba Yanga anaweza kapata bahati msimu huu kwa sababu kutakuwa na draw, itachezeshwa draw. Kama itatokea Young Africa ameshinda goli mbili alafu FAR Rabat amefungwa goli moja, maana yake Young Africa atakuwa hana goli na FAR Rabat akifunga goli moja pia atakuwa hana goli. Kwa hiyo kitakachotokea ni kwamba Young Africa itachezeshwa draw, atakayepita atapita. Kwa hiyo unaweza kukuta masiara amechezeshwa draw, Young Africa kapata bahati ameenda, lakini sitarajii hilo.
Sasa hiyo draw itakuwaje sasa? Kwa maanake kutakuwa kama na uonevu fulani, labda hawa wawili wakicheza tena labda
Ndo kanuni zilivyokuwa. Maanake kanuni haimuonei mtu, lazima tukubaliane, kwa sababu ingekuwa uonevu unaona hata tunapopanga inapopangwa kwenye madraw unakuta kundi moja kama hivyo Young Africa kundi lake alikutana Ahly, alikutana Umomo FAR Rabat, Umomo JS KABYLIE, Umomo Young Africa. Kwa hiyo ingekuwa unasema kama uonevu, kwa nini Waarabu watupu? Hamna. Yaani pale inachezeshwa draw, inachaguliwa kidude bwana, timu hii na hii, bwana nani kaenda nani katoka. Lakini mimi najua kwamba sisi huko tutafika. Mimi nachotaka tu Yanga kama wanataka kweli kufuzu, wachake karata zao vizuri. Wampasue hapa bwana JS KABYLIE half time anaenda kashakula dongo mbili, anarudi zake kipindi cha pili akijichanganya anampa dongo juma moja au dongo zingine mbili, anakula za zake nne namsikilizia FAR Rabat kafanyaje kule. Kama akafungwa basi unaweza kufuzu, lakini nje na hapo ana nafasi ngumu mno ya kufuzu katika hii hatua, kutoka kwenye hii hatua kwenda hatua inayofuata.
Wana mazingira magumu kama wanavyosema kufuzu kuelekea hatua ya robo finali. Ikitokea sasa mambo yamekuwa si mambo, hali mtaani itakuwa.
Kiangalia kwa mfano kwa kishabiki kati ya Simba na Yanga, kama itatokea Yanga naye ametoka, manake hawana cha kusema. Kwa sababu unajua Yanga huwezi kujisifia una timu bora alafu unaishia group stage. Group sehemu ambayo Simba mbovu ndio inaishia hapo hapo. Kwa sababu Simba bora at least huwa anaishia robo finali, unaona, na robo finali zake unaona anakutana na mpinzani mgumu, anakutana na mpinzani kama National Ahly, amekutana na mpinzani kama Kaizer Chiefs, amekutana na mpinzani kama Wydad Casablanca, anakutana na wapinzani wagumu robo finali ya Orlando Pirates. Hapo ndo Simba amefanyaje? Ametoka. Na hata msimu uliopita robo finali yake alikutana na Al Masry, ilikuwa ni robo finali ngumu sana. Na lakini Simba bahati nzuri msimu wake alikuwa na msimu bora mwaka jana, akawa amequalify. Kwa hiyo kutoka group stage Simba akiwa bora ilikuwa ni hakuwahi kufanya hivyo, maana yake alitoka tu mwanzoni, lakini group stage hakuwahi kutoka. Hii ndio msimu wa kwanza Simba ametoka group stage. Ni msimu ambao Yanga walimtarajia atafanya makubwa sana kwa sababu alianza vizuri. Alifungua kodi zake vizuri sana. Young Africa anashinda mchezo wa kwanza nyumbani 1-0 na FAR Rabat, anakwenda kudraw na JS KABYLIE, kwa maana alikuwa anahitaji ushindi wa mechi moja.